Imagine anafikiria vitu vingapi kama anaweza kaniambia kwamba anasikia tetesi mimi natoa mimba kwa sababu tu eti nataka niendelee kuwa young. Kweli
Nyumba ukienda imepooza. Kuto kujizungusha tu mle ndani limenenepeana kama linguruwe.
mimi naogopa.
Usiogope, Mungu yupo. Unapoogopa we mwanadamu, basi weka tumaini lako kwa Mungu asiyeshindwa na kitu.
Nimeenda hospitali nikapewa taarifa za kwamba mpwa wa baba yangu yuko pale, mtu ambaye mimi simfahamu, ambaye anaumwa na yupo hospitali.
Kila siku naongea na wewe kuhusu hizi habari za baa.
Kwani mimi mama lakini nimefanya nini? Si nimepita tu hapo.
Nimekwambia kwamba kwa nini ni leo unaniambia umepitia kufanya nini?
Vipi?
Mbona uko yeye, una nini?
Yaani umenishangaza, sio kawaida yako wewe kupita hivi bila hata kuniambia.
No, nilikuwa nina kitu tu kichwani kinanisumbua and I said like uje at least nisikie ushauri wako.
Umeona sasa? Ehe. Nini tena?
I've been thinking for a while and niko kwenye njia panda. Nawaza what is right kufanya. Niende nika-adopt yatima au nitumie njia ya upandikizi?
Kwangu njia zote naona ziko sahihi. Ni vile tu mwenyewe unavyoziangalia.
Kivipi? Kwa sababu njia ambayo Doc alinieleza ni ya kupandikiza, ambapo ni mwanamke mwingine. Of course mtoto anakuwa ni wa kwetu biologically, lakini anabebwa na mwanamke mwingine, anazaliwa na mtu mwingine, ambapo I don't know, ni sawa, si sawa.
Yeah. Ni sawa kwa sababu usawa unaozungumzia ni wa kuwa mzazi, sio njia ya kuwa mzazi.
Okay.
Hivi. Nice. Umeleta mzigo mwingine naona hapa.
Baridi, nikuletea mzigo.
Eh? Wala ina shida. Okay, sasa wewe nenda, huo mimi nitauingiza kwa sababu kuna maiti moja hapa naishughulikia. Ila baada ya muda uje kuchukua faili lako.
Sawa.
Sawa eh? Haya.
Kwa hiyo wanajaribu kuniambia bora nusu shari kuliko shari kamili. The issue inakuja, nani anaweza akakubali kupandikiziwa ujauzito akabeba mimba aende akakaa nayo akazaa miezi 9 akakupa mtoto kiroho safi kabisa. Yaani hicho ndo kitu ambacho kinani stress
Rebecca, kwa maisha ya sasa hivi wanawake mbona wako wengi sana? Tena wanajitangaza kabisa katika mitandao. Kwa sababu wao wanaangalia kipato.
kweli.
Ila tu ni kwa kuangalia pia, kwa sababu wengine wanaangalia kipato lakini wengine pia awe na moyo ule, unajua?
Kweli.
Huo nao mtihani mwingine.
Lakini wapo.
Anyway, nataka nimpate kwa njia yangu.
Njia gani?
Sikwambii kwanza. Acha kwanza niishughulikie. Alafu nikifanikisha ndo nitakwambia.
Kama kuja kuniomba ushauri alafu njia unaotaka uniambie. Serious?
Ha, ushauri nimeshapata.
Haya.
Bora nusu shari kuliko shari kamili.
Vipi? Kuna nini? Nini? Kuna nini? Si maiti ilikuwa mochwari. Wewe maiti mochwari. Imekuwaje? Mbona iko hapa? Nani? Atakuwa ameletwa na nani? Sijajua mtu mgonjwa atoke hapa mara moja. Anaogopa.
By the way, nilikutana na Shema kwa Dr. Yaya.
Dito.
Yeah, Dito. Vipi, mbona unashtuka?
No, sio kwamba nashtuka kwa sababu hakuniambia kama atakuwa na safari ya huko.
Nothing much. Kwa sababu yeye aliniambia tu ameenda kuonana na mshikaji wake. Kwa I don't know. Ila that's it. Nikutana naye kule. Basi, akaniambia tu alienda kukutana na mshikaji wake.
Mshikaji wake pale hospitali? I don't know. Wanaume.
Ushaanza kufikiria uovu wako, muone utakufa na BP wewe.
No.
Sijamkuta na mwanamke.
Mimi sijasema.
Yuko peke yake.
I didn't say that.
Your eyes talk louder. You can't fool me.
Oh my God. Kwa sababu hajaniambia, lakini
Wewe. You don't care. Wewe.
Huyo atakuwa anavuta bangi.
mimi nimekwambia.
Nahisi. Ndio. Mbona afungue? Sijui ndo anavuta bangi au
Afadhali wewe umekuja. Mbona umechukua tena mwili hapa?
Mimi sikuelewi. Mwili nimechukua umepeleka wapi?
Mimi nimetoka, nimekuta mwili haupo. Na wewe ndio ulioleta, sasa nitamwambia nani?
Sasa mwili mimi nimekuletea na huko ndo mochwari pa kuweka mwili. Mimi mwili nitakuwa nimepeleka wapi?
Sasa utakuwa wapi?
Sio tumekuta mwili odini tunakuuliza ambayo ndo umerudisha.
Odini?
Ndio.
Nani atakayekupeleka odini? Wewe unajua mimi sitokagi hapa kwenda odini.
Tukuulize wewe ndo tulokukabidhi.
Bwana sasa sikiliza. Mimi unajua sitokagi hapa kwenda odini, muda wote niko hapa. Shika faili lenu hili hapa.
Hatuchukui faili.
Mtajua nyinyi, shika faili utamwachia nani? Mtajua nyinyi imefikaje odini, mtafanya fanyaje, mimi sihusiki tena na hilo swala.
Habari yako?
Salama.
Samahani, utapendelea kwenda kupata kifungua kinywa au nikuletee?
Yaani umeniamsha kwa ajili ya chai tu. Yaani umenisumbua kwa sababu ya chai au kuna jambo lingine? Yaani chai tu.
Samahani kwa usumbufu. Tumeona muda unazidi kwenda na hujatoka. Kwa hiyo
Huu ni upumbavu ambao mnaofanya. Yaani mteja amekaa amepumzika, amepumzika. Kwa nini mnamsumbua mteja? Okay, sawa. Sikiliza. Sihitaji chai kwa sasa. Sawa? Sitaki chai kwa sasa.
sawa, ukihitaji huduma nyingine naomba upige namba 01.
Sihitaji. Mhudumu.
Naitwa Karen. Nakusikiliza.
Samahani Karim. Nahisi sijakujibu sawa. Kuna mambo tu hayako sawa. Naomba uniwie radhi, nisamehe. Nikihitaji chai nitapiga simu kama jinsi ambavyo ulivyosema.
Kuwa na amani, sababu ni moja ya majukumu yangu, kwa hiyo usijali. Kuna kingine?
No, najihisi ni mkosaji.
Pumzika. Kwa heri.
Monica, katika wafanyakazi ambao ninawaamini tena kwa kiasi kikubwa sana ni wewe,
Mm. Ah, asante.
na sitarajii kama iko siku unaweza ukafanya mambo sivyo na kutegemea katika hilo.
Hata siku moja siwezi kufanya hivyo. Mm.
Haya, hebu niambie, leo tumepokea wageni wangapi?
Mpaka sasa hivi almost kama 20 hivi.
Wewe unavyoona ni sahihi?
Yeah, ni sahihi, na ukiangalia biashara yenyewe ndo tunaanza. So kwa muda wenyewe ni mchache sana.
Okay. Unajua hata hivyo kwa sababu ni bado.
Shikamoo bosi.
Marhaba.
Mambo.
Poa.
Mteja ulienda kumhudumia sasa hivi anafananaje?
Sijakuelewa. Samahani bosi, unamaanisha nini? Kuna nini?
Mimi sijui.
Mmezungumza nini hapa?
Hapana.
Karen,
Be. Wewe niambie.
Sijui chochote.
Niambie.
Baby, sasa baadaye basi.
Subiri kidogo.
Acha niwahi darling.
Oh, it's okay, it's okay. But nilikuwa nahitaji kidogo tukae to discuss about yule wakili.
Babe, wakili tu ameongea tu. Ule ni ushauri tu alotoa. Nothing much.
Okay. Lakini alichokiongea kina mantiki.
Yes, of course kina mantiki, lakini kisitofanya tukakosa amani hivyo and all that. Please. Can that not happen? Asala? Yeah, kweli nimechelewa. Nakuja. Nakuja mami wangu. Mbona you don't sound okay? Nini tatizo? No, you don't sound okay, nakujua. Okay, anyway, nakuja. No.
What?
Mbona Doris ananipigia? I don't know, but she's not sounding okay. Hayuko poa, something is wrong. Sijui, hebu ngoja ni rush niende nikamwone.
Okay. Usichelewe basi, nenda.
It's okay. See you later.
ninachokitaka umfuatilie hatua kwa hatua. Sawa bwana?
Sawa.
Hakikisha unamfuatilia vizuri kabisa kujua nyendo zake.
Sawa, nimekuelewa bosi.
Lakini kuna jambo nataka nikuulize kidogo. Kwani wakati unampokea hapo hujamfanyia uchunguzi kidogo?
Yeye alikuja kama watu wengine ambao wana apply kazi. Ali apply kazi Yes, na vyeti vyake vikaletwa vizuri kabisa.
Na vyeti kaleta.
Nikakagua nikaona kwamba kweli ni hotelia mzuri kabisa. Eh? Na kama unafahamu hoteli yetu hii ni mpya, kwa hiyo lazima tupate mtu ambaye atakuwa yuko vizuri kwenye usimamizi wa hoteli. Nikampokea.
Ah, sawa. Fikiri haina shaka hii mimi nimepokea kwa sababu ni maagizo umeniagiza na wewe ni bosi wangu. Nitamfuatilia kwa ukaribu zaidi na nitakupa mrejesho. Yaani mapema sana.
Okay. Mimi nakuamini Zaki.
Nashukuru kiongozi.
Nakuamini Zaki.
Tuko pamoja.
Unajua kila wakati kuna mambo ambayo lazima yawe yanaibuka na
Ah, samahani. Nilikuwa naomba Karen mara moja chumba namba 150. Okay, sawa, asante. Karibu.
Asante. Umeniita?
Haya, okay. Samahani kwa usumbufu. Ninaweza kukuamini?
Kuniamini au kutokuniamini vyote vinatoka ndani ya moyo wako. Kwa hiyo ni maamuzi yako.
Okay, asante. Nilikuwa napenda nikuagize ukanichukue t-shirt na raba kama hautojali, lakini
Natamani sana ningekusaidia, lakini taratibu za kazi haziruhusu kabisa sisi kutoka kabla ya wakati. Kwa hiyo labda usubiri nikimaliza kazi na muda wangu ukafika wa kutoka, nikakununulia alafu nikakuletea.
nitashukuru pia, utakuwa umenisaidia.
Mimi nadhani kama ni t-shirt na raba 30 inatosha.
Ni kweli. Tikeni shilingi 20,000 kwa ajili ya nauli. Usijali.
Huwa situmii pesa chafu, John.
Nani join? Nani join? Nani join?
Najua kabisa umeandika jina Patrick Makomelo pale mapokezi, lakini mimi nakufahamu kama John. Chukua pesa yako.
Karen, samahani. Naomba unisaidie please. Nahisi nitakuwa na matatizo, maana hata hapa nilipofika sijui nimefikaje. Naomba nisaidie tafadhali.
Na kiukweli upo kwenye matatizo, maana hata tunavyozungumza unasubiriwa.
Mungu wangu. Karen, please naomba unisaidie tafadhali, nakuomba. Nisaidie. Karen. Sasa Karen.
Monica.
Yes.
Nahitaji kitabu cha matumizi cha wiki nzima na cha mahudhurio.
Sawa.
Na kazi nyingi, fanya haraka.
Sawa, ngoja nikuangalizie. Hiki hapa.
Mbona mahudhurio hamna? Naona matumizi tu.
Nilishakiweka ofisini kwako toka asubuhi.
Asante.
Haya.
Karen.
Nakusikia.
Sikiliza bosi.
Hivi ni kwa nini umechelewa sana kwenye chumba cha mteja?
Mteja alikuwa na mazungumzo marefu sana. Kwa hiyo ikanibidi nimsikilize, na alikuwa ananihitaji nikamchukulie vitu nje. Ukiangalia muda wangu bado haujafika wa kutoka. Kwa hiyo nimemwomba asubiri, muda wangu wa kutoka ukifika nitaenda kumnunulia.
Amekupa pesa?
Amenipa sababu anahitaji nikamnunulie raba pamoja na t-shirt.
Hebu nizione. Okay. Sawa, sasa nisikize vizuri Kare. Unajua hii hoteli ni mpya. Sawa eh? Na tunahitaji sana wateja waje kwenye hoteli yetu. Na tunapopata wateja lazima tuwe na ule ukarimu wa kutosha wa kuwahendo wateja ili wasije wakaondoka alafu wakaondoka moja kwa moja. Kwa hivyo kama amekuagiza kwenda kununua kitu, tafadhali nenda sasa hivi kamchukulie.
Uko sawa bosi, lakini samahani, kuna vitu bado sijamaliza.
No, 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 no. I'm your boss. Okay? Na ndio nakuagiza. Nenda kamchukulie. Just now.
Sawa. Monica, kaweke ofisini.
Aya, sawa.
Nifuatilie utafikiri amenioa ujue.
Umepata vifaa vya mteja alivyokuagiza?
Ndiyo bosi.
Twende tumpelekee.
Lakini bosi, mi nilikuwa naona bora ukapumzika.
Lakini nini? That is not matter.
Kuna dawa alikuwa anatumia. Ni dawa ambazo zinapunguza homoni za testosterone mwilini.
Kwa nini siku zote hizi anafanya hivyo? Why? Why Rebecca? Siku zote hizi mimi nahangaika. Why? Kinachoniumiza Rebecca. Almost 5 years now. Nahangaika Rebecca. You know that, yeah?
Hakikisha unamfuatilia. Usimwache hata nukta. Anapotoa mguu wake na wewe unaweka mguu wako.